Imebadilika sana. Biashara zote ambazo zinafanikiwa duniani zinawapa watu wengine nafasi ya kujiongezea kipato. Halo. Inabidi ulishuti hii nondo kali sana. Ngoja nikupe mfano, sikiza mfano. Miaka 10 iliyopita, mabenki makubwa yalikuwa sifa ni kuanzisha manini jamani? Mabranch. Sio hivyo hao? Ndio sifa. CRDB wanasema sasa hivi tuko sehemu fulani, tuko sehemu fulani, branch wanaanzisha branch wanashindana. Sio hivyo? Baadaye wakagundua kwamba pesa zao za kuanzisha mabranch kwa ajili ya wafanyakazi, muda wao kusimamia ni limited. Ni kazi kuwa na mabranch 200 afu una control mwenyewe. Sio hivyo au? Inabidi uwape watu nafasi wengine waweze kufungua mabranch yao binafsi bila wewe kuingilia, lakini upate percent wanachokifanya. Halo. Kwa wakaamua kuchukua mfano mfumo, wakasema tunaanzisha kitu kinaitwa Fahari Huduma. Njoo wewe, njoo na mtaji wako, anzisha kabenki kadogo. Okay? Tutakuwekea kila kitu. Ila hata mfanyakazi ni wako wewe, utakuja kwa hela yako wewe mwenyewe, lakini tutaingiza pasenti fulani kwa unachokifanya. Umesikiza mjasema ndio nimeelewa. Watu wakaanza kufungua benki zao ndogo ndogo. Maana yake CRDB wanaingiza pesa kwenye zile benki bila kuwekeza pesa, bila kusimamia, okay? Bila kuweka effort yoyote na bila kuajiri wafanyakazi, kila unapata percent. Hello.
Hello.
Mwambie mzee kama CRDB wanafanya wewe ni nani sasa?
CRDB wanafanya wewe.
Manake banking industry imekuwa kwa spidi kubwa kwa sababu CRDB, NMB, sijui Akiba Commercial Bank walikaa wakafikiria kwamba tukichukua kila kitu peke yetu kufanya tunafeli. Inabidi tuwape nafasi watu wengine wamiliki biashara zao ya binafsi. Kwa kufanya hivyo tutatumia muda wao, pesa zao na effort zao na watu wao, lakini sisi tutapata pasenti kidogo. Mwambie mwenzako hivi, biashara yoyote ambayo haiwasaidii watu wengine kumiliki biashara, hiyo biashara ni ndogo sana.
Biashara yoyote ambayo haisaidii watu wengine kumiliki biashara, Hiyo biashara ni ndogo sana.
Ndio maana mimi unitishi. Na duka sijui kubwa hapo. Sawa, una duka kubwa. Vipi duka lako una wafanyakazi wangapi? Na wafanyakazi 30. Okay, sawa. Kitu kizuri. Okay, vipi? Kuna watu wangapi ambao ni wajasiriamali ambao wanajitegemea wenyewe kupitia duka lako? Mimi sina, mimi ndio boss. Anajua wewe ndio biashara, hamna kitu hapo. Inawezekana unaingiza hela nyingi kunishinda, sio hivyo? Ila nakwambia kuna kitu cha muhimu ambacho huna. Inaitwa huna muda, huna wewe muda. Kwa sababu huwezi kutoka kwenye kazi yako. Haiwezi, kwa sababu wewe ndio kazi. Ukiondoka umepigwa. Ingawa umevimba pale, unaonekana kwa jamii unaonekana bonge la shujaa. Lakini hata mke wako haujakaa naye mkaenjoy penzi lenu kwa sababu huna muda. Huna muda wa mtoto wako. Maana kuna kitu kikubwa ambacho kikubwa sana katika maisha kuliko pesa, ambayo ni freedom na moments jamani. Tumezaliwa duniani hapa, kweli tufanye kazi, lakini watoto wetu walee katika mazingira mazuri, wakituona wanafurahia. Ndio maana hapo watu wengi hapa wako busy. Wanasema mimi niko busy sana. Kuwa busy ni tatizo. Unatakiwa uwe busy miaka 5, 6, 7 unajenga biashara. Baadaye ile biashara uiache iende yenyewe bila wewe. Hello. Na kama unaona biashara yako huwezi kuiacha yenyewe bila wewe, utaifanya kwa unaingia kaburini, sio sifa. Maana yake umekosa maarifa. Yaani sio sifa. Umekosa nini? Maarifa. Unatakiwa ujifunze upya. Ndio maana matajiri wote wanaofanya biashara kubwa wanafanya, baadaye unasikia amestaafu jamaa, yupo anakula bata. Kwa nini? Wana kampuni kubwa sana kushinda duka lako. Alafu wako free. Why? Kwa sababu walikuwa wanafanya biashara ambayo itakuwa baadaye itakuwa yenyewe bila wewe. Wajasiriamali wengi wapo hivi. Mbona ile duka limesomesha? Ile duka ni dogo, usione hivi limesomesha miaka 10 niko nalo. Kwa miaka 10 mbona umezeeka, watoto wamekua, unasomesha duka liko vile vile, una matatizo wewe. Duka linataka likue. Maana wewe una nini maarifa? Mwambie mwenzako hivi, biashara yako haiwezi kukua zaidi ya wewe.
Biashara yako haiwezi kuwa zaidi.
Haikui zaidi ya wewe, umeishia hapo, umestaki pale, umepigwa. Oh, haleluya. Sasa nataka nikuonyeshe sasa. Mfumo wa biashara huu ni uko tofauti kidogo. Mfumo wa biashara ni mfumo ambao unampa nafasi mtu wa kawaida kuweza kujiongezea kipato. Nataka nikuonyeshe mfano. Umenipata? Mfumo huu ulianza zaidi ya miaka 60, 70, 80, kama 100 iliyopita. Ni mfumo ambao unampa mtu mwingine wa kawaida kabisa muda wa kujiongezea kipato na akawa ana freedom ya muda. Umenipata jamani?